Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Veronica Maria ni miongoni mwa wafanyabiashara hapa mjini Iringa. Anaona kama ufungaji wa magari katika eneo la Miomboni, eneo la kibiashara, ni kikwazo cha kiuchumi.
Watu hawaingii tena dukani, hata kama mtu ana usafiri wake anaogopa kupaki gari pale, kwa sababu akipaki tu akiingia kidogo anawekewa mnyororo. Kwa hiyo biashara kwangu inakuwa ni mbaya.
Madhara tunayopata ni kwamba wale wateja ndio walitakiwa wapaki hapo mara moja wanavyoingia dukani kwa ajili ya kuhudumiwa kununua. Sasa wale wafungaji wanafika na kufunga. Kwa hiyo mteja hawezi kusimama eneo kama linafungiwa gari lake. Kwa hiyo inabidi eneo hili aondoke, anavyoondoka mteja hawezi kurudi. Kwa basi biashara zetu zinakuwa zinadorora kabisa.
Kwa kweli tunapata kero kwa hao wanaofunga magari. Unakuta mteja amekuja ameweka gari yake hapo, anaingia dukani, dakika moja tu akigeuka nyuma hajaulizia hata bei ya hiyo kitu, anakuta tayari ameshawekewa chuma. Anaacha kwenda kununua, anaenda kupambana na huyo mfunga magari.
Wafanyabiashara wengine wanasema changamoto ya kufungwa kwa magari yanayosimama katika eneo hili inazifanya biashara kuwa ngumu, huku baadhi yao wakiona ukubwa wa tozo au faini ya shilingi 200,000 kwa wanaoegesha magari katika eneo hili ni tishio linalowakimbiza wanunuzi.
Wakifunga hivyo gari, anakwambia mtu hakuna haruhusiwi mtu kufunga kupaki hapa gari, wanafunga ili walipe 200,000. Sasa tunakuta inatukera, ndio kero letu sisi la hizi biashara.
Kwa tabia hiyo wanayofunga magari, kwa kweli tunashindwa kufanya biashara, kwa sababu watu kila anapopita mtaa huu wanaogopa. Kwa hiyo tungeomba uwekwe utaratibu, mtu akipaki gari angalau akae hata dakika 10, 15.
Hali ya biashara kwa kweli ni ngumu, inakuwa ngumu mara mbili. Mkoa wa Iringa kwa kweli hauna parking, sababu mteja akija kununua hapa anapaki gari yake hapo, anakuja kufungiwa. Kwa hiyo anaacha kununua, anaenda kupambana kulipa ushuru wa magari.
Ally Hapi, mkuu wa mkoa wa Iringa, anaiona changamoto katika ufungaji wa magari.
Maoni yangu ni kwamba hata kama hamna viwanja manispaa mjini hapa, zungumzeni na wadau binafsi, wekeni mpango. Mji wetu unakuwa na swala la parking limekuwa tatizo kubwa, watu hawana mahali pa kupaki. Pamoja na kwamba mamlaka zinakamata magari ya watu, sasa unawakamata watu, huwapi mbadala, watapaki wapi? Huko mbeleni tusipoliangalia eneo hili, na lenyewe litaleta tabu katika mji wetu huu wa Iringa.
Uongozi wa manispaa ya Iringa unasema kuna mpango wa kutafuta eneo la maegesho.
Kwa hiyo sisi kama halmashauri tunao wajibu huo wa kuandaa maegesho kwa ajili ya watu wetu, kwa sababu tunakusanya kodi kutoka kwao kwenye biashara, tunakusanya kodi kutoka kwenye hayo magari, ushuru ule wa parking na kadhalika. Sasa tulipofikia sasa hivi, kwa kuwa mji unakuwa sana, changamoto imekuwa ni kubwa, magari yanaongezeka, na wakati huu huu sasa inakuwa ni ngumu sasa hata kupata mazingira ya kuweza kufanya maegesho.
Lakini sisi kama halmashauri tunaguswa kwa sababu wananchi wetu ambao wanafanya shughuli zao hapa mjini wanaathirika, magari yao hayana maeneo rasmi ya kukaa, ya kupaki magari yao. Sasa nini mpango mkubwa sana wa halmashauri? Moja, tuna mambo makubwa matatu. Moja, tulikuwa tunazungumza na wadau wenye maeneo ambayo majengo yao hawajajenga au wana mpango wa kujenga kwa miaka mitatu mitano mbele huko.
Oliver Moto, Star TV, Iringa.